Hii bwana, hii ni clutch. Clutch bwana unaweka kabla hujaweka gia. Umeona? Alafu hii hapa ni brake, ila hii ni brake ya mbele. Alafu umeona hizi hapa, hizi mbili. Hii hapa wanaita gia. Alafu kuna brake hii huku, hii hapa ni brake ya nyuma.
Hii hapa.
Ehe, hiyo hapo ni brake ya nyuma. Hii hapa ni kiki. Unaijua kiki? Hii hapa ni kiki. Ile unafanya bum, bum, inaitwa kiki.
Ah, hiyo naijua hiyo.
Ehe, kwa hiyo ukishaacha pikipiki kama utatumia kiki au utatumia starter, hii hapa ina njia mbili ya kiki na starter. Kwa hiyo ukitumia hapa, ukitumia kwenye kiki lazima ushike clutch. Unaingiza gia, afu ndo unaanza kuvuta kidogo mafuta, utaona pikipiki inafanyaje? Inaondoka. Sasa hivi vitu mimi nitakuwa nakufundisha taratibu. Kama unavyoona hapa hivi vyote kwenye dashboard hivi nitakufundisha taratibu. Lakini kwanza tuanze kujifunza hivi vitu vya nje. Kuanzia kuvijua hivi mpaka wakati wa kuamsha pikipiki. Tukishatoka hapo sasa nakuja na kuelekeza hivi vitu vingine. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa, kwa hiyo hapa sasa cha msingi, yaani sasa hivi umeshakuwa dereva mzuri. Yaani kwa jinsi unavyoendesha mi naona umenipita mpaka mimi. Sasa hapa kitu ninachofikiria hapa sasa tutafute leseni. Na nawaza uende VETA, ukaflash ya mwisho kabisa ile. Alafu ukishatoka hapo upate leseni sasa ndio uanze kazi. Hapo utakuwa hupati usumbufu wowote barabarani.
Mimi nikushukuru sana kaka, kwa sababu kwanza mimi sikutegemea kama nitaweza kuendesha pikipiki. Yaani kwa sababu pikipiki haina matairi manne kama gari, kusema ikisimama tu itasimama yenyewe. Sasa balance ni mimi natakiwa niipande hapo ni balance. Nilipata tabu siku za mwanzo, lakini sasa hivi naendesha vizuri, najua kukata kona, kusimama bila kuweka miguu chini, kuiburuza, najua honi, najua kupishana na watu barabarani. Kwa hiyo mimi nasema umenitengeneza, mimi nimekuwa mpya, sio yule tu wa zamani.
Usijali, tunatakiwa tusaidiane hivi kwa sababu leo mimi, kesho wewe. Kwa hiyo ondoa shaka, vitu vidogo. Sasa nafikiri hapa sasa ni kujiandaa kwenda kijiweni. Nataka leo nikakutambulishe kwa wanangu.
Jua Mungu sio wala mzungu, imeandikwa mpende jirani kama unavyojipenda. Nashanga kuona jamani, watamani nivishe sanda, kupa life so propaganda, we msela umeniganda, we unacho misina, mie kufa ndo aloninyima, sitochoka momba kalima. Yeah, we msela acha roho mbaya, we msela acha roho mbaya, acha roho mbaya, unavyofanya vibaya, hivyo vibaya, we msela acha roho mbaya, acha roho mbaya, unavyofanya vibaya.
Uliniahidi ukipanga tu tutaishi wote, lakini cha ajabu umemchukua rafiki yako unaishi naye.
Nisikilize mpenzi wangu, mipango yetu bado iko vile vile. Niko nampambania kwa ajili ya kupata shughuli ya kufanya, na hivi karibuni anaenda kufanikiwa kupata kazi. Atahama na kwenda kutafuta chumba chake.
Kweli?
Sasa kwa nini kudanganya?
Hamtabiriki nyinyi.
Niamini mpenzi wangu.
Sawa.
Basi nikutakia usiku mwema. Chuma.
Vipi kaka?
Safi vipi?
Safi.
Naona umetoka kurekebisha.
Najua bwana.
Ndugu yangu bwana, deal done. Yaani deal limetiki. Nimezungumza na bosi. Bosi kasema kesho asubuhi na mapema twende kwa ajili ya kwenda kuchukua pikipiki. Yaani unaanza rasmi kuingia barabarani kwa ajili ya kutega watu usiokuwa na miadi nao.
Yaani mimi kesho Naenda kuingia barabarani kupakia abiria Buguruni, Gongo la Mboto, Masaki, Posta, Kariakoo, Buguruni.
Kote yani wewe Dar es Salaam sasa utaanza kuizunguka, kuijua kama vile wewe ndo mwenyeji wa Dar es Salaam.
Nakwambia Kasulu wananikoma. Yaani wananikoma mwaka huu. Mwaka huu wananikoma. Haki ya Mungu. Sasa mimi ni kwa mimi hapa kwa kweli siumwi. Niko safi, afya yangu ni njema kama unavyoiona. Hapa cha msingi kabla sijaanza kuendesha hilo litukutuku, niwapigie wazee nyumbani wanipe baraka.
Hiyo hapo ni safi. Sasa kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui bwana, hii pikipiki mkataba wake ni mwaka mmoja. Baada ya huo mwaka mmoja pikipiki inakuwa ni ya kwako, yani ni ya kwako moja kwa moja.
Yaani nikimaliza mwaka pikipiki ni yangu yote?
Ni ya kwako. Kwa sababu si unakuwa tayari umeshamaliza mkataba.
Mbona huu ulaji na uona? Yaani ugali na uona ngoja kwanza hata niombe kidogo. Hija mukama Katonda. Ebyakula ebyo twaija kulya obiburulira amaisho. Obyanjulire engalo zae. Eryo turabiri atukusime ombwa Kristo mukama waitu. Amina.
Ushamaliza. Kila kitu ukianza kwa dua basi Mwenyezi Mungu naye atakujalia.
Ngoja kwanza nimpigie simu mama. Mwambie nimepata pikipiki.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia mchana, kesho ndo ile siku. Na bosi ameshanipigia simu, anasisitiza kesho tuwai. Vinginevyo tutakuta ile pikipiki amempa mtu mwingine. Kwa hiyo tulale, kesho tuamke tukiwa na jambo hili moja. Usiku sasa.
Blaza, mimi naona tukisema twende asubuhi, watu wengi wanataka kazi. Kwa nini tusiende sasa hivi atukabidhi hiyo pikipiki? Tusaini, tukimaliza turudi kulala. Asubuhi mimi naenda kuchukua tu naondoka.
Hamna. Sasa hivi kwanza na yeye mwenyewe atakuwa tayari ameshapumzika. Kwa hiyo hapa cha msingi tuwe kupumzika mapema ili kesho asubuhi tuamke mapema. Hicho tu.
Haya basi, lakini sijui kama nitapata usingizi.
Kwa nini?
Naenda kuchukua chombo.
Tulale bwana.
Haya blaza. Hatuombi.
Sawa, tuombe.
Haya, tufumbe macho.
Kwa hiyo bwana, ndugu yetu ndio huyu kama nilivyoeleza, ajiunge na sisi ili angalau maisha yake yaweze kwenda. Lengo ni kumpambania naye ajikwamue kiuchumi. Si unajua maisha ya vijana tusipofanya kazi. Kwa hiyo ndio maana nikasema nimlete. Lakini muhimu ndugu ni ndugu yangu. Yaani ndugu yangu kabisa yani. Sasa mi siwezi nikamtupa nikamwacha akaenda kuzurura sehemu zingine wakati mimi mwenyewe hapa nina chama langu. Kwa hiyo mi nimekuja tu kumtambulisha ndugu zangu, mumpokee, tumsajili. Vitu vingine vyote sijui sheria au taratibu mimi navijua, hivyo mimi nitavimaliza.
Mimi kwa upande wangu sawa. Sijui wenzangu.
Ndugu yangu, bodaboda naijua vizuri maana hapa mjini kuna malori, sawa, kuna bajaji, kuna madimbwi. Sio kadhania kuendesha pikipiki hapa mjini kama kijijini kupakia matenga ya viazi, matenga ya machungwa bro. Hapa inahitajika control, kuna madimbwi ya maji. Usije kaangusha abiria, kijiji chetu kikakosa CV. Blaza, unaweza kweli?
Mimi sikufiche brother. Nikipata tu abiria nitakuwa namuuliza kwanza ili nisije nikakosea masharti. Kama anaenda mjini na kuita wewe. Bana, kamkubwa bigi huyu mpeleke anaenda mjini ambako siwezi. Kama atakuwa anaenda humu kwenye vichochoro vya kwetu sijui kaagizwa nyanya nampeleka mimi.
Sasa wewe utajuaje huko mjini kufika kama kila abiria akija mjini utanipa mimi? Utapataje hela saa ngapi?
Ndio kuzoea sasa, nikizoea na kwenda.
Utazoea.
Haina shida. Sisi tumekupokea.
Nikipata abiria anayeenda mjini na waachia.
Sawa.
Hawa wa humu vichochoroni napeleka mimi. Nikifanya tiripu za mawese kutoa shamba na sokoni, narara na laki hata mbili. Mawese hivi.
Kumbe wewe mjanja sana.
Mimi nishakuwa mjanja.
Haya.
Sema hili dude lina joto.
Hilo sasa ndo unatakiwa ukae nalo barabarani usilivue. Ila ukiwa hapa kijiweni kwa sababu bado hujapakia unalifunga kwenye pikipiki yako hapo.
Haya. Na kila siku anataka nini? Ngoja nirudie kaito kaira.
Mume wangu, mbona unakuwa katika hali kama hiyo? Huu ni wakati wa vita, na wakati wa vita inatakiwa upambane. Mbona unaniangusha? Uliniambia wewe ni mwanaume wa nguvu, uliniambia wewe ni baba wa familia, eh? Uliniambia wewe ni jembe langu. Mbona unakuwa mnyonge? Kwa hiyo yote ulioniahidi ni uongo? Mimi naamini mwanaume ameumbwa kutawala na sio kutawaliwa. Mbona unaonyesha kama umetawaliwa? Pambana mume wangu, ni wakati wa kuonyesha wanaume wako, ni wakati sahihi wa kuonyesha wewe ni baba wa familia, wewe ni mume wa mtu. Kwani unakaa kizembe? Kwani unaonyesha unyonge kwa adui yako? Adui unatakiwa upambane naye. Tena wakati mwingine unapambana naye huku unamchekea, unamuua kimya kimya pasipo yeye kujijua. Kwani unaniangusha? Usiwe hivyo basi.
Sawa, nimekuelewa.
Na nyuni. Bana, yaani katika siku ya heri na baraka ni leo. Yaani mimi ndo maana nimekwambia mimi naitwa Bandidu Dole Gumba mnyama. Mkojo wa chui, jasho la simba, nyota ya mashariki ile iliongoza Kristo kwenye upako, alafu figo ya mamba usije ukasahau. Naitwa Nyarutambuka Marogo. Kazi umepata. Kazi tayari baba, nimefight, nimekupambania mimi. Yule bosi nimeona nimemjaza, nimemtia mineno. Akasema ah bana hamna shida. Haja aanze kazi kesho yake. Sasa kilichonichanganya pale bosi kasema tu inabidi tutoe ile ya penati ya mwanzo 200,000. 200,000 ndio inayonichanganya. Naipata wapi kesho uanze kazi ndugu yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, lakini naona kama hauko sawa. Wewe na nyuni unaumwa.
Nimekuja mara moja kula alafu narudi kijiweni.
Ah, basi sawa. Sasa asubuhi nilimtumia jamaa yangu fulani yule tunaendesha naye pikipiki pale kijiweni na mdai 200,000. Nimemtumia meseji akasema akirudi tu yeye, maana anapaki kule kijiwe cha kule, akirudi jioni ananipa hela yangu. Sasa mimi nitaenda kuchukua hela yangu nampelekea yule bosi ili wewe uanze kazi. Ukishapata mshahara ndugu yangu, si utanirudishia 200,000 yangu? Mimi na yeye hatugombani bwana. Shemeji, mimi niko ndani. Haya.
Mume wangu, mbona unaonyesha unyonge? Adui yako hutakiwi kumuonyesha unyonge. Ukimuonyesha unyonge anajua kabisa ameshakumaliza. Adui yako unatakiwa upambane naye wakati mwingine tena kwa kucheka. Unamchekea, unamuua kimya kimya. Yaani hata mbinu za kivita huzijui mume wangu mpaka nikufundishe.
Nimekuelewa.
Hiyo sauti ndio nataka kuisikia.
Huyu hapo, huyu hapo ndio.
Msela, roho mbaya, haijengi bwana. Msela, acha roho mbaya, acha roho mbaya, unavyofanya vibaya, ndivyo vibaya. Msela, acha roho mbaya, acha roho mbaya, unavyofanya vibaya, ndivyo vibaya.
Ana tatizo gani? Ana tatizo gani kwa tumaliza? Ana malaya gani? Mnamshuhudia? Mnamshuhudia? Nitamfunza mwanangu mwenyewe.
Utafunza na ulimwengu.
Nitamfunza mwanangu mwenyewe.
Mimi nilienda kuchukua chumvi.
Eti umefanya nini? Mwanangu niambie umefanya nini?
Mimi nienda kuchukua chumvi ya kulia embe, hawa wanakuja na nani?
Sasa kumbe embe.
Naombeni mimi mnisamehe sana. Dada Viola, shemeji yangu, nimekosea sana mimi, nimefanya vitu ambavyo kwenye jamii sio vizuri. Ni bora tu kijana kama mimi nimefikia umri wa kuoa, nitafute mke wangu nikae naye ndani kuliko kutamani wanawake wa wenzangu. Nimepigwa sana mimi, mnisamehe mama yangu na vijana wenzangu, mimi sintorudia hii tabia. Ndugu yangu na Nyuni, najua nilikuwa najifanya na kusaidia, lakini msaada wangu nilikuwa nina tamaa ya mke wako. Nisamehe kaka yangu, sintorudia. Umenitoa mbali, umenifanya mimi nimepajua hapa mjini, umenifundisha kazi, lakini malipo yangu yalikuwa sio mazuri. Nisamehe mimi kaka na Nyuni, nataka sasa hivi niokoke niende peponi. Nisamehe, nisameheni, nisamehe.
Mama, nisikilize. Huyu wasamehewi. Huyu ni mtumia kama tumia wengine. Mama, huyu ni mbakaji kama mbakaji wengine. Au mnasemaje jamani? Ndio hivyo. Huyu tumfanya kitu kibaya tu huyu.
Ndio ameshaacha jamani, kaomba msamaha, msameheni kijana mwenzenu.
Yaani Bandidu, umeniumiza sana kwa tukio ulilofanya. Umeuchoma sana moyo wangu. Hivyo siwezi kuwa nawe katika nyumba yangu. Leo nakupa notice. Uame. Nakupa siku hizi, sitaki nikuone katika nyumba yangu. Tumeelewana?
Naye huyu, naye huyu.
Mama mwenye nyumba, sijajipanga, usinifukuze leo. Mimi nimeshaacha hizi tabia.